Magic ambaye yuko nje ya uwanja akiwa anaendelea kuuguza majeruhi yake. Kama ambavyo unafahamu alipata injury, kwa hiyo bado hajarejea na wala haja recover kwa asilimia kubwa. Kama ambavyo unaona bado anaendelea kujitafuta na unaona kikosi kinafanya mazoezi yeye akiwa yuko nje kwa maana ya kuwa anauguza majeruhi ambayo ameyapata. Tunafahamu Okrah alijiunga na Yanga kwenye dirisha hili dogo la usajili na utambulisho wake ulikuwa ni utambulisho wa kibabe kwelikweli kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup pale visiwani Zanzibar, lakini mpaka sasa bado ana injury. Master Gamondi, kocha wa boli kwelikweli, mmoja wa walimu ambao tunaweza kusema wamefanikiwa zaidi kwenye kikosi cha Young Africans kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25 anaipeleka Yanga kwenye group stage, lakini kwa mara ya kwanza Yanga wameingia kwenye historia ya kucheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wamechukua ubingwa wa ligi kuu, lakini hivi tunavyozungumza wapo kwenye fainali ya CRDB Bank Confederation ambao watacheza dhidi ya Azam tarehe 2 kwenye uwanja wa Amaan Complex visiwani Zanzibar. Angel Miguel Gamondi, mmoja wa kocha ambao wamefanikiwa zaidi kwenye kikosi cha Yanga. Kama nilivyokuonyesha, huyo ni Okrah Magic. Okrah Magic yeye bado yuko bench kama ambavyo unaona, akiwa anaendelea na matibabu ama majeruhi, kurecover, kurejea kwenye hali yake. Bado hajawa kwenye kiwango bora zaidi kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakitarajia, na matarajio ya mashabiki wengi wa Yanga walitamani kumuona Okrah Magic akikiwasha, lakini mambo ndio kama hivyo yalivyo kwa upande wake. Hivyo ndio unamuona Okrah Magic ambaye bado anaendelea kurecover. Mbele yako ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kikiwa kinaendelea na mazoezi yao katika uwanja wa TRA Arena jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tabora United. Mchezo utapigwa kesho majira ya saa 10 kamili za jioni kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ukiwa ni mchezo wa kukamilisha ratiba kwa Young Africans, lakini pia mchezo huo utashereheshwa na upokeaji wa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara kama mara 30 lakini tatu mfululizo. Hivyo kesho kwenye uwanja Benjamin Mkapa, wananchi Young Africans watawakaribisha Nyuki. Anahitaji anasalia kwenye ligi kuu. Young Africans wao wanahitaji alama tatu kuendelea kutengeneza heshima na rekodi kwenye timu yao kwenye msimu huu wa mwaka 2023 2024. Kikosi cha Yanga ndio kiko hivyo, unamwona mbele yuko Ibrahimu Abdul Skudu Makudubela, tunamuona hapo Maxi Mpia Nzengeli, Okrah Magic, Stephane Aziz Ki Funguo Mwamba wa Lodugwa yuko hapo. Unamwona Stephane Aziz Ki yuko na Skudu Makudubela, utani wa pale na pale yao Wasi Jeshi by Gift Freddy Kozoa Professor naye yuko hapa, Dennis Kid yuko hapa, Omboi Jonas Gerald Mkude yuko naye, Zawadi Mauya naye yuko hapa, Fugwere muuaji wa kimya kimya naye yupo hapa, Stephane Aziz Ki mwamba Takali na Zanzibar Finest Faisal Salum ya kiatu cha mfungaji bora msimu huu, wote wakiwa na magoli, Azizi akiwa anaongoza kwa bao moja kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji alifanikiwa kufunga. Kama ambavyo unaona mazoezi hayo kukamilisha ama kuweka mili sawa kwa ajili ya mchezo huu. Joseph Gwere, Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Otala Jeshi, Lakini pia unamuona Zawadi Mauya Gift Player, lakini pia yupo Gift Freddy, Dennis Nkane wakiwa kwenye poti ya kwanza, lakini poti ya pili kule yuko Joyce Lomalisa, Khalidi Aucho daktari wa boli, Homeboy Jonas Gerard Mkude Nungunungu, Mudathiri Yahaya Muda yuko pale, Abubakar Salim Shoboy Babu Kaju, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto Captain Baker naye akiwa hapa. Wenyewe Yanga wamesema Tabora anatakiwa kujua kwamba wao hawataki kupoteza mchezo zaidi ya kushinda, hivyo wajiandae, wasitegemee kwamba wanaweza wakapata chochote zaidi ya kuambulia kichapo katika mchezo huo wa kesho. Na kesho michezo 8 kwenye viwanja tofauti tofauti itachezwa kukamilisha mzunguko wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wacha nikukumbushe, Simba Sports Club mnyama mkali Lunyasi atakuwa Shamri Abed Kaluta Arusha dhidi ya wana Kinondoni Manispaa KMC, lakini Azam FC yeye atakuwa katika uwanja wake nyumbani Chamazi jijini Dar es Salaam, Azam Complex pale. Atakuwa anawakaribisha Kagera Sukari. Wao nao wapo kwenye nyakati ambazo Faridi Musa Maliki ndo huyu anaingia, naye amechelewa kula, naye amechelewa. Kikosi cha Yanga kikiwa kina morali na hali ya juu kabisa.